Wewe unajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hatoki kwa pastor, hatoki kwa nabii, hatoki kwa mwalimu, hatoki kwa mwinjilisti, hatoki kwa mtume, anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Watumishi hawa niliowataja huduma zote tano, hata washirika, kazi yao anakuelekeza namna kujazwa Roho Mtakatifu, namna moyo wako utakavyokutana na Mungu anayeachilia Roho Mtakatifu, si ndio? Maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi inatoka kwa nani? Kwa hiyo sisi hatuna Roho Mtakatifu kwenye mikono yetu kusema pokea Roho Mtakatifu, lakini watumishi wanaandaa mioyo ya watu kwa sababu wamepewa dhamana, au kanisa limepewa dhamana. Kwa hiyo wanapoandaliwa namna hiyo, saa ya kujazwa Roho Mtakatifu, unaona mioyo yao haimwelekei pasta, inamwelekea kuhani mkuu mbinguni. Baba, na sisi tuko hapa tujaze na Roho Mtakatifu. Unaona atafanya hivi, baada ya muda Roho Mtakatifu anashushwa na Mungu, si sawa? Anashushwa ndani yako. Unaona watu wanalia tarakaraba sakariko robo bobo, wamejazwa kama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Kwa hiyo hata ubatizo wa kibiblia, kazi ya makuhani watumishi wote kwenye mwili wa Kristo ni kuelekeza Mungu anavyosema ubatizo wa kibiblia. Ukiufundisha sawasawa na watu wakaelewa, ukielewa unapobatizwa, saa hiyo kuhani yuko pembeni, mtumishi yuko pembeni, Mungu ndio anabaki na wewe, anakuua kwenye maji, anakufufua katika upya uzima.